Ushindi mnono, mabao 3 na alama 3, lakini kubwa zaidi mwamuzi na kadi nyekundu. Kwako wewe kama mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Mwamuzi ana mwili mzuri sana ukimuona, yani ndo inavyotakiwa kuwa refari kwa mwili ule pale, yani anatisha, anaonekana vizuri, lakini hana quality ya kufundisha ligi kuu. Mwamuzi anatakiwa aende kwenda akafundisha championship. Kwanza hana maamuzi sahihi, ni mtu wa kupanic, kasababisha Namungo kwenye uwanja wao nyumbani wapoteze matokeo. Ilikuwa ni favor ya wazi wazi kabisa ambayo imeonekana akibeba Namungo. Kwanza dakika za mwanzo kabisa. Nikukumbushe kuna tukio moja lilikuwa ni faulo ya Simba ambayo alienda kupiga Chazaua, lakini akupiga Chazaua, alipiga nani? Shabalala aliupaisha ule mpira. Kabla ya ile faulo ya Simba kulikuwepo na faulo nyingine ambapo Namungo wao walikuwa wanaenda kushambulia. Beki wa Simba akamkwatua. Sawa, akamkwatua mshambuliaji wa Namungo. Refa kaiacha. Kwa sababu ameiacha, Namungo akaendelea kupambana kuzuia madhara yasiende kwenye upande wao. Baada ya dakika chache ndio ikatokea akakwatuliwa Chasambi. Akatengeza tuta, akatengeza nini? Faulo. Kitu ambacho ukiangalia matukio ambayo yalitokea mara kwanza na tukio ambayo limetokea mara pili ni matukio ambayo yanafanana. Yule alienda kuwashambulia na alikuwa anashambulia. Lakini la Namungo hakuona kama lilikuwa ni tukio ambalo ni la faulo, akaiacha. Kwa hiyo refa kwanza, ukianza kwa refa amenyonga sana Namungo kabisa, kwa sababu dakika kama 7 za mwanzo mimi binafsi naangalia nasema Simba wasione mchekea au watu wamepania. Yaani unaona energy ya kila mchezaji anaonyesha kwamba yuko tayari kupambana, umeelewa? Na ukisoma saikolojia ya mchezaji utaona huyu yuko wiki na huyu yuko tayari. Yaani kama bondia tu akienda unaona kabisa pale kuna mtu, umeelewa? Lakini refa alivyoingia kwanza alikuwa yuko hash sana kwa upande wa Namungo, kiasi cha kwamba ukianza kuona unaona kabisa kama kuna maelekezo alikuwa amepewa, umeelewa? Inakuja kwenye zile penalty mbili, licha moja amekosa.
Ni halali?
Zile penalty ni nyepesi sana. Kwenye mpira wa miguu kunaruhusiwa migongano, lakini lazima uhesabu, yaani ufahamu kitu kimoja. Kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa kutake advantage. Kwa beki anaweza katake advantage kwa sababu kwa eneo lake, lakini kwa mshambuliaji anapoingia kwenye eneo la hatari huwa anatengeza mazingira ya kuweza kupata advantage ya ule mchezo, na ndicho ambacho Simba alikifanya katika zile penalty zote. Umeelewa? Kuna mgongano wa kwanza ulikuwa ni wa Shomari Kibwana. Yaani haya mabega, hakuna mtu aliyeinua kipepsi wala kufanya nini, wamegongana, afu yeye akaenda pembeni. Kwenye mpira miguu unaruhusiwa migongano ya kawaida. Sawa, eh? Lakini advantage ni ile ambayo anaipata kwa maana ya mshambuliaji kujilegeza. Kuna mtu alikuwa anaitwa Dimitri Berbatov pale Manchester. Yule jamaa alikuwa ni mwamba kujiangusha, ukimgusa tu yuko chini. Umeelewa? Lakini waamuzi walikuwa wanajua kabisa hili ni tukio la ni kweli au sio nini. Ndio maana kuna wakati mwingine mshambuliaji anaweza kajiangusha kwenye eneo la hatari, sawa, akapewa kadi ya njano, akaadhibiwa kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu anatafuta advantage ya kupata nini? Kupata penalty. Sasa mwamuzi yeye anaona kila mgongano basi ni penalty kwa sababu kwa eneo la box. Sasa inakuja kuna nyingine ambayo kuna mshambuliaji kuna beki wa Namungo, sawa? Alikuwa Kibailo nadhani. Alikuwa ameinua mguu. Ameinua mguu anataka kuupiga mpira, Kapombe akawa ameingilia eneo la mpira. Jamaa baada ya kumwona kuna mtu akaurudisha mguu chini. Kila mmoja anaona. Yaani maana yake yeye alikuwa anapiga anafikiri yuko free. Baada ya kumuona kuna mtu kaingia kwenye kupiga mpira akarudisha mguu nyuma. Na ukiangalia huwezi kuona kama amegusana. Kwenye hilo tukio unaweza ukasema kama akamgusa au hajamgusa. Unaweza kurudi kwa Azam. Azam nao wanatukosea sana. Manake kwa hiyo kitu Azam angetuonyesha tungeona kama alimgusa hakumgusa. Lakini alirudisha mguu, unaonekana kabisa hakukudhamiria kumgusa mtu na akarudisha mguu. Ukiona kwa tukio ambalo linaonekana kama hajamgusa. Lakini refa Karuhusu tuta. Kwa hiyo kulikuwa na madhaifu mengi sana na wasiwasi. Advantage ambayo Simba ameamua nao kuitumia ni ya kutumia mtu mmoja mmoja apate matokeo.
Rugano.
Wakati Yanga wao wanatumia kikundi cha baadhi ya watu. Yanga tumetoka kuwalalamikia kuhusiana na nani? Na Singida Black Stars. Ni kitu ambacho kila mmoja akasema kuna mechi fixing ambayo imefanyika. Ni vitu vya wazi wazi kabisa ambavyo tumewambia mpaka TAKUKURU. Jamani, mkachunguze hapa, kuna uozo unaendelea na hii ligi tutaenda kuiharibu. Sasa Simba inawezekana wao wamebadilisha mfumo wa jinsi ya kuyaendea matukio, kwa sababu wote wanataka ubingwa. Simba sasa hivi huenda akawa anatumia marefa, kwa sababu refa jinsi alivyokuwa amechezesha mchezo inaonekana kulikuwa na maelekezo kabisa ya kutoka sehemu kafanya 1 2 3. Kipindi cha kwanza tu yuko hash kwa wachezaji wa Namungo, inaonekana kabisa huyu ana maelekezo. Nini kifanyike? Solution ambayo mimi naiona ni TAKUKURU.
TAKUKURU waingili.
TAKUKURU. TAKUKURU kama ambavyo nishai kusema dhidi ya Singida Black Stars na Yanga, mauozo yote haya sawa. TAKUKURU washa kukutana na TFF, wana makubaliano ya kufanya kazi pamoja, sawa. Na makubaliano hayo waliapa mpaka kauli mbiu 2022 21, sawa. Walikubaliana kwamba TFF kwa maana TAKUKURU waingie kwa ajili ya kuzuia rushwa na kupanga matokeo viwanjani. Wako wapi sasa hivi? Hivi TAKUKURU wanafanya shughuli gani? Kama kwenye mpira sisi tunalalamika kwamba kuna upangaji wa matokeo na kweli watu wanapiga wanalalamika, kwa nini wasije waseme? Unakumbuka kuna swala pia la Kabwili, sawa? Tushakulalamika hivi hivi mpaka leo hii hakuna TFF, hakuna mtu ambaye alitoka TFF, hakuna mtu aliyetoka TAKUKURU na kusema hili lilikuwa sawa, haikuwa sawa. Kumbuka hicho cha Kabwili alikuwa anatamka mwenyewe, kuna watu walitaka kumpa IST, umeelewa? Lakini wako kimya mpaka dakika hii. Ama maswala tunazungumza sisi sasa, lakini TAKUKURU wako ofisini. Inawezekana labda pengine TAKUKURU ipo kwa ajili ya wanasiasa, pengine TAKUKURU sio kwa ajili ya mpira wa miguu.
Rugano, ligi yetu inasifika ni ya barani Afrika. Kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kinaonyesha uhalisia huo
Mimi nasema kwa hiki ambacho kinasema, sawa, kinachoendelea baada ya mwaka mmoja tu, utafiti mwingine ukija, itaonekana ni timu ligi yetu ni 40.
kinachoendelea hivi.
Miaka ijayo itaonekana ni 40 kwa ubora. Maana yake hizi timu ambazo tumezipita hizi, ikisha kuonekana sisi tunaendesha kwa masuala ya rushwa, licha ya kwamba kuna baadhi ya vitu vina doubt kwamba ligi yetu haina ubora huo. Wao ukiangalia kwa macho yako tu ya kawaida hivi, utafananisha ligi ya Tanzania na Afrika Kusini kwa ubora, miundombinu, utawala na vitu kama hivyo, hapo penyewe utaanza kujiuliza kweli tuko nafasi hii, si ndio? Lakini pamoja na hayo kwamba tumepata nafasi ya kuheshimika kuwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, nafasi ya 57, sawa, kwa maana duniani. Lakini leo kitenda kuharibiwa na upangaji wa matokeo dunia nzima, hata FIFA, kitu ambacho wanakichukia siku zote ni upangaji wa matokeo. Aidha upange katika mifumo ya aina yoyote ile, lakini ukiwepo na upangaji wa matokeo, yani FIFA unakofishana nao. Sasa hao walitafiti kwamba sisi ni wanne, lakini kwa maana CAF anatambua sisi wa sita, watakuja kutushusha mpaka kufika wa 40. Haiwezekani. Unakuwaje wanne alafu bingwa anaenda kununua matokeo labda kwa refa au kwa timu? Kwa sababu la Simba nalo, Simba natakiwa nao wakaangaliwa. Yani kama TAKUKURU anaingia kazini, wanatakiwa waingie kazini kweli kweli, wachunguze kweli kweli.
Chunguze kote kote.
Yani mpaka unaanza kujiuliza, au TAKUKURU wapo kwa ajili ya siasa? Kama wako kwa ajili ya mambo yote ya rushwa, mambo yote ya fixing, malalamiko ambayo sisi tunatoa kwenye upande wa michezo ni mambo ambayo iwe kweli au isiwe kweli, kwa sababu ukiangalia TAKUKURU anasema ni taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Maana yake kupambana rushwa isiwepo, lakini kuzuia kama kuna element ambazo zipo za rushwa wanazuia. Sisi tunasema kuna mazingira tunayaona. Sasa TAKUKURU unatakiwa waingie, wakitafiti waje tuambie bwana hakuna rushwa, maana yake tutafunga vinywa vyetu kwamba bwana hakuna rushwa. Lakini kitu kingine unarudi kumwangalia Karia. Wallace Karia kafanya kazi kubwa sana ligi kukaa hii nafasi ya 4, ya 6, Ni kiwango kikubwa sana. Unajua walikuwa Sudani, si watu gani walikuwa wanatushinda. Yaani maana yake kuna uboreshwaji wa baadhi ya vitu vimekaa sawa sawa. Shida inakuja. Karia hili ameamua kulikalia kimya au kuna jitihada zingine zinafanyika, maana yake watoke. Wale ndo wanaongoza ligi yetu Tanzania, wao ndo wanaosimamia hivi vitu, wanavibariki hawavioni? Au sisi tunasema tu kwa kuonea Simba na Yanga? Au mazingira tunayosema tunayasema tunayatoa kusiko kuna sababu? Kama hii ligi wanataka iende mbali zaidi, si ndio? Lazima Karia pia atoke. Karia atoke azungumze mazingira yaliyopo ni sawa. Mimi wewe shahidi, kuna siku moja wakati niko Kigoma, hii nitakuwa nairudia siku zote, nishakuuliza kuhusiana na TAKUKURU hawa hawa, kwa sababu pia mazingira kama haya yanazungumzwa vitu vingi. TAKUKURU akija akisema hakuna shida, maana yake watu watashusha tempa zao kwamba TAKUKURU wapo. Kungekuwa na shida TAKUKURU angetuambia, lakini TAKUKURU akionekana kama wanakaa pembeni, hawana taarifa na hii, hawahusiki na sisi, kuna siku maafa atakuja kutokea viwanjani, kwa sababu watu watakuja wamechoka, watakuja kumuhisi tu coach, refa kama kauza mechi au yani kama kanunuliwa, kumbe hajanunuliwa, kumbe ni uchezeshaji wake. Lakini TAKUKURU anaweza akatuambia hii tabia ipo au haipo. Nashangaa watu wanakaa kimya.
Lugano, tumalizie draw hapo baadaye inachezeshwa mnyama Simba katika hatua ya robo finali. Namna ambavyo unavyotazama kikosi cha Simba na wapinzani wake, vipi neno lako?
Kiukweli ni kuombea Simba. Kuna baadhi ya timu ambazo Simba akikutana nazo angalau tunaweza tukasema kuna namna ya kufanya vizuri, lakini naamini Simba kwa yoyote ambaye atapangwa na Simba, Simba anatoboa. Simba anatoboa. Simba ambayo tulikuwa tunaizungumzia mara ya kwanza inajitafuta. Sasa hizi Simba haijitafuti. Wameshindwa tu viongozi kutoka na kusema kwamba tuko sawa sawa, lakini Simba sasa hivi iko sawa sawa. Kipindi wanasema tunajenga timu, tatizo ni kwamba Simba walitudanganya mchezo mmoja, wametuchezesha mchezo mmoja tu ambao pengine walijua hawa hawakujua. Walivyosema kwamba tunaijenga timu, hawakusema tunaijenga kwa muda gani. Wanasema hata Roma haikujenga kwa siku moja. Inawezekana Simba wanasema tunaijenga timu, walitegesha tu ili hata miaka mitatu ijayo waseme tunaijenga timu ya miaka mingapi. Wangetuambia msimu huu au msimu huu ukiisha tungesema tunaadai msimu ujao, si ndio? Lakini wasema tunaijenga timu, hawakutuambia kwamba tunaijenga kwa muda gani. Sasa inakuja Simba sasa hivi imeimarika, na wao viongozi hawatoki kusema bwana tumeimarika. Kitu ambacho kinawasaidia Simba kwamba hata akikosea tunasema wanajenga timu, lakini sasa hivi Simba ni tishio. Kwa hiyo hata mashindano ya kimataifa draw ikishachezwa, ninaamini Simba kwa mtu yote anaruka naye sasa hivi, kwa sababu hata kipindi kile wanaingia hatua ya robo finali, Simba ambao kila mmoja alikuwa na hofu kwamba haijaunganika bado maeneo fulani. Sasa hivi angalia hata jinsi ambavyo Simba anafunga magoli, kuna unaweza ukaona ukomavu wa jinsi ya Simba wanavyocheza. Kwa hiyo mimi kwenye draw naiona Simba, sidhani kama wana hofu. Ukiangalia backline ya Simba, ukiangalia viungo au ushambuliaji wa Simba umeendelea kuimarika, kina Kapombe, Shabalala na uzoefu wao wa siku zote bado ni watu ambao unaona yani kama ndo wanazaliwa upya. Kwa hiyo Simba mimi naombea tu ivuke sasa kwenye mwaka robo pale, ivuke mwaka robo iingie kwenye hatua ya nusu fainali. Ndio kitu ambacho tutaona kitu kingine, kwa sababu Simba wana deni kubwa. Sawa? Yanga kama wao walifikia fainali, maana yake ili wamlipe Yanga kwa maana kwenye Confederation, kwenye shirikisho lazima wafike fainali ili watambe zaidi. Simba itabidi wakabebe ubingwa. Umeelewa? Lakini hapa naamini kwenye robo watavuka, lakini wajue kwamba sisi tumeshautambua mtego wao. Wanasema wanajitafuta, lakini huko kumbe wameshajipata. Wanaonekana uwanjani.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.